Katika makavazi ya kitaifa nchini jijini Nairobi, tunakutana na Rafael Edapal. Anatusimulia hadithi yake.
My father was working with the Mzungu called Jonathan Leakey, and Leakey had a snake farm. That's the place I got the fashion of snakes.
Siku yake kazini huanza kwa kuwakagua aina mbalimbali wa nyoka walioko katika hifadhi hii.
Hizi nyoka ndo tunaita nyoka za nyumba. They are non-venomous. Beautiful one. But the small scales. Python. Lakini huyu ni mdogo sana.
Anatuonyesha mtoto wa chatu kwa jina Muhindi.
A friend of mine Muhindi. Sasa nikaita huyu nyoka Muhindi. Juu niliona kala yake hiyo wakati ilikuwa inakaa Muhindi. Nikasema huyu nyoka nitaita Muhindi.
Baba huyu wa watoto wawili pia huwaokoa nyoka walioko kwenye hatari.
Na huyu nilipata hapa Nairobi. Hapa Eastern Bypass.
Alinunua gari lake na kulipa jina Mtunzi wa Nyoka.
Niko na box ndani.
Uko tayari kwa kazi?
Niko tayari kwa kazi.
Edapal pamoja na watunzi wengine wa nyoka katika makavazi haya huwafanyia nyoka upasuaji ili kuokoa maisha yao.
We had operate the forest cobra, and then after that we have a spirit. After we do some things, after it was the house snake, the egg just stuck at the back near to the cloaca. We did ourselves, we didn't call our friends. We operate, we remove it, and then we shona it, and when those things comes out alone, and then the snakes now is fine.
Na huku nafasi za ajira zikiendelea kuadimika, Edapal anawahimiza vijana kuangazia utunzi wa nyoka.
Snake farm are growing. We see people are just making snake farms, and those guys will get jobs because those guys, they are building snake farm, they don't have snake handlers.
Lakini serikali inapaswa kudhibiti mashamba ya nyoka.
They have to call the professionals. They go and just do survey of these cages they want to put the snake. If they are not good, we just tell them you can't put a snake until these cages, when they are very proper for the snake to be in, there's no place where the snake to escape.
Hata hivyo, Edapal anawatahadharisha wananchi kwamba kuna nyoka ambao ni hatari zaidi. Kwa wale wanaotaka kujihusisha na utunzi wa nyoka, Edapal anawapa mwongozo.
We have done two guys here, and now they get a job somewhere. Yeah. To open at least somewhere who need to have this fashion of holding snakes.
Yote tisa kumi ni kwamba Edapal analenga kuwa na shamba la kuwafuga nyoka na hata legeza kamba katika juhudi zake za utunzi wa nyoka.
Nataka in the future, when I get the sponsors, I need to make a very beautiful snake farm. Very beautiful one. Yeah. Yaani ukikuja kuona useme huyu jamaa anapenda nyoka. Vile amepanga hizi nyoka, this guy anapenda nyoka.
Rafael Edapal amekuwa mtunzi wa nyoka kwa miaka 22 sasa. Anawahimiza vijana na wanawake kujitosa katika utunzi wa nyoka ili waweze kujipatia ajira. Sheillah Kayaro Yogo nikiripotia KBC Nairobi katika makavazi ya kitaifa nchini.